Ndio.
Dondoo kuelekea siku ya mechi hiyo ya ugenini ambayo Yanga wanakwenda kucheza na wa US Monastir. Kwa hiyo kwa kuzingatia hayo uliyoelekeza, uwezekana US Monastir, kumbuka wako Tunisia.
Ndio. Sawa. Ndio.
Tunisia hapa tunapozungumza ni ligi bora nambari 5 kwa mujibu wa viwango vya CAF, very latest, viwango vya karibuni kabisa vya shirikisho la soka barani Afrika CAF.
Ndio.
Ligi ya Tunisia inashika nambari 5 kwa ubora kwa sababu wana pointi 78.5.
Ndio. Okay.
Yes, kwa sababu ligi namba 1 ni Morocco, ligi kuu ya Morocco ni Botola na pointi 142.5, namba 2 ni ligi kuu ya Misri ina pointi 135, namba 3 ligi kuu ya Algeria ina pointi 91.5, namba 4 ligi kuu ya Afrika Kusini ina pointi 86.5, namba 5 ni ligi kuu ya Tunisia yenye pointi 78.5.
Ndio.
Sasa kwa vote vile klabu yoyote inayowakilisha ligi bora nambari 5 kwa barani Afrika lazima bila hata kuhitaji maelezo mengi itakuwa klabu ambayo ni very strong, ni imara sana.
Ndio.
Ndio wanakwenda kucheza dhidi ya Yanga. US Monastir kuingia kwao, safari yao kuingia hatua ya makundi. Unajua wamemtoa nani katika michuano hii? Wamemtoa bingwa mtetezi wa michuano hii, RS Berkane. Na aliwatoa vipi? Ni kwamba katika mechi ya awali ilichezwa Tunis kama ambavyo Yanga wanaenda kucheza, lakini Yanga katika hatua ya makundi.
Ndio.
Lakini kwenye knockout, kwenye hatua ya mtoano walikwenda kucheza kule Tunisia. Mabingwa watetezi RS Berkane walifungwa bao 1-0. Lilifungwa katika dakika ya 10. Hawa jamaa chini ya kocha wao Mserbia anaitwa Darko Novic, ambaye ni muumini wa mfumo wa 4-3-3 ambao kimsingi katika ujenzi wa mashambulizi wanategemea zaidi kupitisha mipira pembeni kwenye flanks.
Yes. Ndio.
Alafu wanakushambulia kwa kasi, mabeki nao wanapanda, wanakwenda kushinikiza pale katikati.
Ndio.
Na muda mwingi wanamiliki mpira na kuipiga humo pembeni kwenye kushambulia kwa kasi, kutokupa nafasi ya kucheza kwa ukamilifu. Lakini mfumo huu wa kucheza wa 4-3-3, kocha huyu Darko Novic huwa ananyumbulika, anabadilika kulingana na mahitaji ya mechi na anacheza dhidi ya timu ipi. Alipocheza na RS Berkane, alichofanya kitu cha msingi ni kuhakikisha kwamba wanalinda kwanza wapate bao la mapema, na wakishalipata walilinde kwa namna yoyote ile, na kisha mipango mingine itaendelea katika mechi ya marudiano. Basi dakika 10 wakapata bao. Baada ya hapo ikawa ni kutafutana, lakini kikubwa ni kuhakikisha hawaruhusu RS Berkane kupata bao la ugenini ambalo kwa mujibu wa sheria za shirikisho la soka la Afrika CAF, bao la ugenini lina nguvu sana, na najua watazamaji wako pia wanajua.
Yes.
Pindi mnapolingana matokeo, basi bao la ugenini linakuwa na nguvu zaidi, si ndio? Kwa hiyo wao walilinda na matokeo wakashinda 1-0 katika mechi ya nyumbani. Mechi ya marudiano wakafanya kile tunasema katika soka hivi nani maneno ya kisasa yanatumika, kushikilia bomba.
Okay.
Yaani wakiwa kule Morocco wakicheza na wenyeji Berkane ambao kumbuka ni mabingwa watetezi, walishikilia bomba, hawakuleta mbwembwe.
Ndio.
Mambo sijui ya kumiliki mpira, possession style of play, unamiliki mnapasiana visigino, hapana.
Yes.
Wao walikuwa wanacheza kwa mkakati kuhakikisha kwamba piga ua garagaza, wenyeji hata wakimiliki mpira wakifanya vyovyote vile wasipate bao, na ndivyo ilivyokuwa mpaka mwisho wa mechi. Iliisha kwa barren draw, yani tunasema ni bila bila suluhu. Matokeo yake wakaibuka na ushindi wa jumla bao 1-0, wakafuzwa hatua ya makundi.
Okay.
Hawa ndio US Monastir.
الاتحاد الرياضي المنستيري، هذه هجمة تبوها الاتحاد، التمهيد داخل منطقة الجزاء، جول جول الاتحاد، جول جول الاتحاد، جول، الهدف الأول للاتحاد الرياضي المنستيري. هذا المطلوب، هذا اللي تحدثنا عليه، وهذا اللي طالبنا به، وهذا اللي قلنا انه الاتحاد الرياضي.